Karibia takizima.
Unaweka kucha nywele za saluni uvutie, yatima kafukuzwa kwa mama ntilie, jukumu langu ni nawe, tuungamane, alotupa karima.
Nchi yetu tuijenge, ni sisi haki yake tuitende, kwa mioyo yetu yote, nchi yetu kwa pamoja tuijenge. Kama baraka tutapokea tukifanya kazi. Mungu bariki wanaopiga kazi. Tanzania ni fursa, kwingine ni vita, vita vya siasa visiturubuni. Muda ukishapita haurudi mwingine, nchi tuijenge sasa. Mambo yakiharibika ni kazi nyingine, serikali
Kama nilipozaliwa na sipo tayari, najivunia kuwa Mtanzania kwa yoyote hali, taifa langu nijenge. Wetu Mungu tumuombe.
Kama kuzaliwa nimezaliwa Arusha pale, ila kuoa nitaoa Zanzibar. Amani yangu nailinda kwa silaha kali, daraja mbili hey, wala Somali.
Sijuti, sijuti, sijuti. Tupendane. Tanzania, tupendane. Amani itawale pamoja.
Tukienda juu tunaenda juu wote, sawa sawa. Tukienda chini twenda chini wote, sawa sawa. Shika langu langu na shika la kwako pia. Nchi yangu kwanza, chuki zako kaa nazo. Mimi kando na uzalendo ndo mpango. TC, yeah.
Kumekucha, stuka uweze kwenda kwenda kwenda, jenga future. Songa chenga uweze lenga lenga, weka nukta. Sichonge ngenga ngenga, kujitenga tatushusha, weka nukta.
Tushukuru tumetunukiwa bahati ya amani, basi tuombe nuru atatuangazia hata gizani, na wala sijuti kuzaliwa Tanzania.
Sijuti, sijuti, sijuti. Tupendane.
Tanzania ndiyo nchi yangu, maadili, weledi ndiyo roho ya taifa langu, uzalendo ndio dira na mwongozo wangu. Nchi yangu kwanza, mengine baadaye.
Tuna deni kubwa na kazi ni lazima tuifanye kwa ujasiri mkubwa, tuifanye pamoja na mikono tushikane.
Ugomvi wa vyama mimi naona hauna maana, tunajenga nyumba moja, sa kwa nini
Kiona tuna yumba ujue tumewasahau wahenga. Tanzania ni kama nyumba, wote tuna haki ya kuijenga, so siache mlango wazi ili mgeni abishe hodi, vizazi na vizazi vifaidi matunda ya kodi.
Najivunia Tanzania wenye power, na uaminia huu upendo ndiyo dawa. Tushikilie na usiponyoke, right? Tujisifie sehemu yoyote, right?
Wageni waalikwa, naomba tusimame tafadhali kumpokea Mheshimiwa Rais. Asanteni, naomba tukae tafadhali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi na Mwenyekiti wa Kamati Tendaji ya TNBC, Dr. Godwill Wanga, Katibu Mtendaji wa TNBC, Bi Angelina Ngalula, Mwenyekiti wa Sekta Binafsi Tanzania TPSF, ndugu wajumbe wote wa Baraza la Biashara la Taifa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu. Na kwa kuanza basi ratiba yetu, naomba nimkaribishe Dr. Godwill Wanga, Katibu Mtendaji wa TNBC, kwa ajili ya neno la utangulizi na utambulisho wa ziada. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana kwenye mkutano wetu huu wa 14. Nipende kukupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya kwa ajili ya ujenzi wa nchi yetu ya Tanzania, lakini pia nipende kupongeza kwa vikao hivi au mikutano hii ambayo toka umeanza kuchukua awamu hii ya sita imeendelea kufanyika kila mwaka, na napenda pia kutoa hisia za sekta binafsi kwamba kwa kweli wanayo furaha kubwa na wanashukuru sana serikali yako kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika kwa maana ya kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Baraza la Taifa la Biashara, ningependa kutambulisha wageni au waalikwa ambao wako mbele yako. Mheshimiwa Rais, mbele yako kuna Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, lakini mbele yako pia yupo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Hussein Mwinyi, na mbele yako pia wapo waheshimiwa mawaziri. Nilikuwa naomba kama itakupendeza waweze kukusalimia wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, pia mbele yako hao mawaziri waliosimama ni wajumbe wa baraza la mkutano wa TNBC, lakini pia wapo viongozi wa sekta binafsi ambao pia ni wajumbe wa baraza lako la TNBC. Kama utaridhia Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba waweze kusimama wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa TNBC, yupo kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa kamati tendaji ya TNBC, Dr. Kusiluka, lakini yupo pia na Dr. Zena, mhandisi Zena ambaye ni katibu kiongozi wa Zanzibar. Mheshimiwa mwenyekiti, wapo pia viongozi mbalimbali wa taasisi za umma ambao wamealikwa kama ulivyokuwa umeelekeza kwamba waweze kuwepo, Wako viongozi wa taasisi mbalimbali za umma ambazo ni pamoja na zile za urekebu, lakini pia ni pamoja na makatibu wakuu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa ridhaa yako waheshimiwa makatibu wakuu waliopo waweze kusimama. Nilikuwa nikuombe pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wakuu wa taasisi ambazo zimealikwa ni pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania, pamoja na TRC, pamoja na wengine ambao wapo. Nilikuwa naomba wote kwa pamoja waweze kusimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo pia waalikwa mbalimbali wa sekta binafsi, ambapo kama ulivyoelekeza kwamba tunahitaji baraza hili liweze kuwa jumuishi. Kwa hiyo wako waalikwa mbalimbali kutoka sekta binafsi wanaowakilisha kongani mbalimbali za sekta binafsi, wakiwepo na wenzetu wa Machinga. Nilikuwa naomba wote kwa pamoja waalikwa wa sekta binafsi waweze kusimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo pia watumishi mbalimbali wa sekta ya umma na ambao pia wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo haya yote yanaendelea vizuri. Nilikuwa naomba pia kama kwa ridhaa yako waweze kusimama na kukusalimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kwa ridhaa yako wote waliobaki waweze kusimama na kukusalimia. Mheshimiwa Rais, samahani sikuwataja, lakini ni waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao kamati yako tendaji ya TNBC iliomba kwamba na wao wawepo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni wasimame wote kwa pamoja, baadhi ya wakuu wa mikoa wanaowakilisha mikoa yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niishie hapo kwa maana ya utambulisho, lakini tu niseme kwamba huu ni mkutano wako wa 14 ambao ulielekeza kwamba ufanyike kwa kipindi hiki, na mbele yako Mheshimiwa Rais kuna makabrasha mbalimbali ya kikao hiki ambayo umeyaidhinisha kwamba yaweze kutumika katika kikao hiki. Kwa muktadha huo, ninaomba utambulisho wangu uweze kuishia hapo na nimuombe sasa nirudishe kwa Eunice. Asante.
Asante sana Dr. Godwill Wanga, huyo katibu mtendaji wa TNBC. Sasa naomba nimkaribishe Bi Angelina Ngalula ambaye ni mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania TPSF kwa ajili ya kuwasilisha taarifa, mafanikio na mapendekezo ya kuimarisha mazingira ya biashara, uwekezaji na uchumi nchini. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Baraza letu la Taifa la Biashara, Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Mtendaji, Kiongozi na Mwenyekiti wa Kamati Tendaji ya TNBC, Engineer Zena Said, Katibu Kiongozi Zanzibar, Dr. Godwill Wanga, Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara, wakuu wa taasisi za serikali na sekta binafsi wote mliopo, wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika kikao hiki muhimu. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi na wafanya biashara wote nchini, naomba upokee salamu za shukrani kwa kuitisha mkutano huu wa 14 wa TNBC wenye kauli mbiu ya mazingira bora ya biashara kwa uchumi himilivu na shirikishi. Mheshimiwa Rais, Napenda kuchukua fursa hii kukupongeza wewe na serikali yako ya awamu ya sita unayoiongoza kwa kazi nzuri inayoifanya ya kuboresha mazingira bora ya biashara pamoja na jitihada kubwa za kuimarisha uchumi imara. Tunakupongeza pia kwa kuendelea kuimarisha mashirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kupitia sheria na sera wezeshi ambazo sasa zinavuta sekta binafsi kuwekeza mitaji mikubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miradi mikubwa ya miundombinu. Mheshimiwa Rais, yote haya unayafanya ili kuharakisha maendeleo kama yalivyoelekezwa kwenye Dira ya Taifa 2025 na kupunguza umaskini kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, dunia inapitia katika changamoto kubwa ambayo imesababishwa na mdororo wa uchumi ambao unatokana na janga la Uviko 19 na vita ya Urusi na Ukraine. Hali hii imesababisha mfumuko wa bei na imepelekea riba kwenye taasisi za fedha kupanda maradufu na uhaba mkubwa katika nchi mbalimbali wa fedha za kigeni. Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto hizi, umewezesha uchumi wa Tanzania kuwa imara na kuendelea kukua kwa zaidi ya 5%. Tofauti kabisa na matarajio ya awali yaliyotabiriwa na mashirika ya fedha kama IMF na World Bank. Mheshimiwa Rais, kwa wale wanaosafiri na ndege wanafahamu ndege ikiruka na kutua vizuri huwa wanajua kabisa captain wa ndege ni mwanamke. Tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miaka miwili umeendelea kufanya mambo mengi makubwa kwa kasi na yamefanya uchumi wetu kuendelea kuwa imara. Naomba niyataje baadhi ya mambo yafuatayo. Eneo la kwanza ni ruzuku ambayo ulitoa ya mafuta ili biashara zetu ziweze kuhimili mtikisiko wa kupanda kwa gharama za nishati ya mafuta. Eneo la pili ni mikopo kwa sekta binafsi. Katika kipindi hiki tumeshuhudia mikopo kwa sekta binafsi ikikua kwa 21% ukilinganisha na 3.2% mwaka 2021. Ulitoa kiasi cha shilingi trilioni 1 ulioidhinisha kwenye sekta ya kilimo na umewezesha mabenki kushusha riba na kukopesha zaidi katika sekta ya kilimo kwa riba ya chini ya 10%. Napenda kutumia fursa hii kwanza kuwapongeza kipekee kabisa mkurugenzi wa NMB Bank dada yangu Ruth Zaipuna kwa kuwa kinara katika utoaji wa mikopo kwa sekta binafsi hasa katika kilimo. Benki ya NMB imeweza kutumia fursa ulioitoa ya kuweza kukopesha zaidi ya shilingi trilioni 1 katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni katika kufufua utalii. Juhudi za kuitangaza nchi kupitia Royal Tour zimeleta mafanikio makubwa sana. Makampuni yetu ya sekta binafsi yanaendelea kupokea watalii. Mheshimiwa Rais, sasa kuna matatizo makubwa ya fedha za kigeni kwa nchi nyingi, hasa hata hizi za wenzetu wa Afrika Mashariki, na hatujui tungekuwa katika hali gani kama tusingekuwa tunapata fedha za kigeni kupitia initiative yako kubwa ulioifanya ya Royal Tour. Tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni uwekezaji katika sekta ya kilimo ambayo inaajiri Watanzania wengi. Tumeshuhudia ongezeko kubwa katika uwekezaji na bajeti na miradi mingi ambayo imeanzishwa, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, lakini na program ya vijana ya Building Better Tomorrow.
Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni katika diplomasia ya uchumi. Tunakupongeza kwa kuendeleza mahusiano na nchi mbalimbali na kufungua na pia kuteua baraza la ushauri kuangazia diplomasia ya uchumi. Sisi sekta binafsi tunayo hamu kubwa kwenda kutoa ushauri mbele ya baraza, tukiamini kabisa uzoefu wetu wa kufanya biashara katika nchi mbalimbali utasaidia kuboresha diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Rais, maeneo mengine ni katika ujenzi wa miundombinu ya SGR, Mwalimu Nyerere, barabara pamoja na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Rais, eneo lingine muhimu ni marejeo ya sheria ya PPP ambayo ilikuwa ni kikwazo kikubwa wa ushiriki wa sekta binafsi kuwekeza kwenye miradi mikubwa na midogo ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Tunaamini PPP ndiyo jibu la kupata mitaji kusukuma haraka maendeleo. Hata huko mara nyingi tunapopatolea mfano kama nchi za China, Dubai, Marekani, uwekezaji mkubwa wa miundombinu unafanyika kwa njia ya PPP. Eneo lingine, Mheshimiwa Rais, ni katika mifumo. Mifumo katika taasisi nyingi imeimarika, usajili kuanzia BRELA, malipo, uhamiaji, vibali vya kazi, na kubwa ambalo lilikuwa limekwama kwa miaka yote ni ya electronic single window. Na kipekee tunampongeza katibu wetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, tumefanya naye kazi kwa karibu katika kuhakikisha tunasukuma na swala hili la kuwa na mifumo, na amekuwa akitupa taarifa kila wakati, tunamshukuru sana. Eneo lingine, Mheshimiwa Rais, ni ya kuleta Wizara ya Uwekezaji ndani ya ofisi yako. Tuna imani kabisa hili litasukuma kwa haraka na kuondoa usumbufu na ukiritimba ambao umekuwa umechukua muda mwingi kwa wawekezaji kuzunguka katika mawizara katika kutafuta fursa za uwekezaji. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa hatua na maamuzi magumu uliyoyachukua ya kuikaribisha sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari. Mheshimiwa Rais, uzembe, inefficiency ni biashara kubwa sana hapa kwetu Tanzania. Inefficiency inawapatia watu mabilioni kupitia bandari. Bandari zinazotuzunguka, competing port, zinafaidi kwa kiasi kikubwa kutokana na uzembe na inefficiency ambayo ipo, na inachochea rushwa na inaongeza gharama. Sisi tuko na wewe katika hili. Mheshimiwa Rais, miaka 15 iliyopita sisi tuliopo kwenye sekta ya bandari kama Walvis Bay na Beira tulikuwa tunaziita bandari za majahazi, lakini leo ni bandari washindani, na zote hizi zimetake advantage ya Tanzania kuwa na inefficiency. Mheshimiwa Rais, bandari ya Dar es Salaam imekuwa stagnant kwa miaka mingi katika kipindi cha muda mrefu. Katika nchi ambazo zinatuzunguka ambazo ni takriban 8, tumeshindwa kuvuka hata tani milioni 6 kuzihudumia nchi hizi, pamoja na fursa kubwa ya tani zinazokadiriwa kuwa milioni 30 zilizopo kwenye nchi hizi ambazo tungeweza kuzipata. Hii ni kutokana na inefficiency ambayo ipo, kutokuwa na mifumo, uwekezaji ambao hauendani na karne ya 21. Mheshimiwa Rais, it is high time kwa sisi to challenge our conventional thinking and innovatively use our resources kama bandari to drive positive change. Mheshimiwa Rais, dunia especially kwenye supply chain imeshakimbia. Mnyororo wa usafirishaji sasa hivi duniani unahitaji mtu anayeweza kutengeneza ecosystem inayotoa huduma ya end to end, kuanzia kutafuta mzigo ulipo, kusafirisha, kuhifadhi mpaka kufikisha kwa mteja. Na ni lazima katika kufanya hilo upate mtu mwenye rasilimali watu, mwenye fedha, mwenye teknoloji, lakini kikubwa zaidi mwenye mtandao katika nchi zote duniani. Tuna imani kubwa Mheshimiwa Rais, umefanya mambo mengi makubwa na hatuna wasiwasi sisi kama private sector. Miongozo yako utakayoitoa ya kusimamia jambo hili katika majadiliano litakwenda kuleta mageuzi makubwa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, na tunaomba isiishie hapo. Tuna mataasisi kama TAZARA ambayo yaliundwa kuweza kusafirisha mizigo tani milioni 5 kwa mwaka, lakini mpaka leo yanasafirisha chini ya tani milioni 1. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, uangazie pia maeneo mengine, na hili jambo sisi tuko na wewe bega kwa bega, na siku zote tumekuwa na wewe. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, naomba nikiri kwako. Wiki hii imekuwa wiki ngumu sana kwangu baada ya kupata taarifa kuwa umeitisha kikao hiki. Niliwaambia wafanyabiashara wenzangu na viongozi wa sekta binafsi, tunakwenda kumwangalia vipi Mheshimiwa Rais ambaye amefanya kazi kubwa kuboresha mazingira ya biashara. Ametembea dunia yote kuitangaza nchi kuwa pahala salama pa kuwekeza. Ametufungulia masoko, ametuondolea vikwazo. Tulikuwa tunafungiwa akaunti zetu benki, sisi wafanyabiashara tunaletewa assessment na TRA zisizolipika. Taasisi za udhibiti, task force nyingi, zote hizo umeziondoa. Sasa imekuwa vipi sisi wafanyabiashara tunaanza tena kufunga maduka yetu na wengine kuandamana? Hili limenisumbua na naomba nikiri kwako. Mheshimiwa Rais, tunayo mabaraza ya majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa hadi kwenye ngazi ya wizara, ministerial dialogue. Umetufungulia milango muda wote wa majadiliano katika ngazi hizi. Tumeulizana structured dialogue zimeshindwa vipi kutatua changamoto hizi ambazo zinajitokeza. Nini kimeshindikana? Wataalamu tunao, teknolojia zipo ambazo zinaweza kusaidia kupata solution ya changamoto hizi mpaka mambo yanafika kwa viongozi wakuu wa kitaifa. Mheshimiwa Rais, yapo mambo mengi ambayo tunaomba kuishauri serikali kuyaangalia na kuyawekea kipaumbele ili kuondoa changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara na zile ambazo zinaanza kuibuka. Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ni kufanyia marejeo mfumo mzima wa kodi na tozo. Mheshimiwa Rais, tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2019 Katika kikao cha Baraza la Biashara la Taifa, Waziri wa Fedha wakati ule ambaye sasa ni makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango alitoa ushauri kwa baraza kuhusu uhitaji wa kufanya tathmini ya mifumo ya kodi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kumnukuu. Mheshimiwa Rais, mimi nafikiri kwamba mfumo wetu wa kodi na tozo umekuwa kuukuu. Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho kama taifa tumefanya a comprehensive review ya mfumo wa kodi, tozo, mapato yote ya serikali na matumizi ilikuwa mwaka 2009. Ninavyoona mimi sasa uchumi umebadilika na tunaendelea kutumia mfumo ambao ni out of date, na ndiyo maana malalamiko ni mengi sana. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Rais, katika kikao cha 12 cha TNBC chini ya wenyekiti wako tuliwasilisha pendekezo la kufanyia marejeo ya mfumo wa kodi. Wasilisho hilo lilitolewa na PST wa wakati ule ambaye sasa ni gavana wa Benki Kuu Mheshimiwa Tutuba. Mheshimiwa Rais, uliridhia ukatoa maelekezo ya jambo hilo kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuondoa kero za kodi na tozo. Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa azimio hili umekwama na umekuwa ni chanzo cha changamoto nyingi zinazojitokeza za kikodi na usimamizi wake, hivyo kusababisha migogoro. Mheshimiwa Rais, tuna imani kubwa utekelezaji wa azimio hili ambao uliutolea maelekezo kuangalia ungeweza kutatua na kuangalia viwango vya kodi, usimamizi wake pamoja na mifumo kama EFD na mingine. Mheshimiwa Rais, tunaomba kuleta kwako tena ombi letu la kuomba uharakishwaji wa marejeo ya mfumo wa kodi, mapato na matumizi ya serikali. Ikikupendeza, muda maalum wa utekelezaji utolewe kwa taasisi itakayosimamia jambo hili ili kuondoa malalamiko na changamoto zinazojitokeza. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, tunashauri serikali uzingatiaji hasa kwa mamlaka ya mapato, uzingatiaji wa taratibu za kimataifa zinazotumika katika biashara za kimataifa, kuanzia kwenye ununuzi wa bidhaa nje ya nchi, katika nchi husika, usafirishaji maana ya shipping, pamoja na taratibu za kiforodha kwa maana ya customs. Mheshimiwa Rais, naomba nitolee mfano changamoto iliyojitokeza pale Kariakoo. Mheshimiwa Rais, ni practice ya kimataifa katika biashara ya kimataifa na usafirishaji kwa watu mmoja, wawili, hata 100 kununua mzigo, kumpatia wakala, na wakala huo akaukusanya kwa pamoja akauweka kwenye kontena moja kwa maana ya consolidation. Wakala akausafirisha mzigo huo mpaka kwenye nchi husika kwa maana ya Tanzania, na akafika Tanzania, kila mtu akampa dokumenti yake kwa maana ya deconsolidation. Wakala huyo huyo akakusanya TIN za wateja wake wote 100, akaenda forodha akawalipia kodi kwa kutumia tini zao, na mfumo ukasoma kila mzigo aliyouingiza na kiasi cha pesa alicholipia kwa kila mhusika. Hiyo ni practice ya kimataifa. Na akachukua mzigo wake akaenda kuhifadhi popote anapoweza kuhifadhi, na baadaye akauza, na mfumo ule wa forodha ukasomana na mfumo wa kodi za ndani.
wakati anauza. Nafikiri hili ni jambo, ni practice ya kimataifa ambayo inatumika kwa nchi zote, kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wote wanaofanya biashara hii. Tunao pia utaratibu wa namna ya kusajili maghala, bonded warehouses. Kwenye sheria yetu ya forodha ambayo tumeiridhia, kwa wale wenye uhitaji wa kupeleka na kutunza mizigo kwenye maghala maalum ambayo huwa yanasajiliwa na mamlaka ya mapato na yanakuwa chini ya usimamizi wa mamlaka ya mapato, na ndiyo inayorekodi kinachoingia kwenye ghala husika na kinachotoka, kwa sababu kinakuwa hakijalipiwa ushuru. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wamelipia ushuru bandarini, hawalazimiki kupeleka mzigo huo kwenye maghala. Hii ni practice ya kimataifa, ipo, na sisi tumeridhia na tumesaini makubaliano kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Ni changamoto kubwa katika usimamizi wa kodi kama hakuna record katika uingizaji wa mizigo bandarini, kujua ni nini amekiingiza kwenye ghala na nini amekiuza. Tunaishauri TRA iimarishe mfumo wa forodha na usomane na mfumo wa kodi za ndani katika mauzo. Ni changamoto kubwa pia kwa TRA kwenye usimamizi wa maghala ambayo wameanzisha nje ya utaratibu wa sheria ya forodha za Afrika Mashariki, ambao unawataka wenye maghala yote wayasimamie wao wenyewe watumiaji badala ya TRA kuyasimamia. Wafanya biashara wengi wadogo wadogo, Mheshimiwa Rais, hawana maghala rasmi. Wengine wanahifadhi bidhaa zao majumbani. Wenzetu katika nchi jirani ya Rwanda walikuwa na changamoto hii na waliipa kampuni ya DP World kujenga maghala makubwa ya kisasa pale Kigali, lakini na wawekezaji wa ndani wa Rwanda walienda kujenga maghala makubwa kwenye mipaka na Kongo kwa ajili ya wafanyabiashara kama wa Kariakoo ambao wanaingiza mizigo kwenye maghala na wanatoa kwa utaratibu na kuuza kwenye nchi jirani kama DRC. Sekta binafsi kupitia TPSF tupo tayari kushauri katika jambo hili. Mheshimiwa Rais, jambo la tatu ni matumizi ya teknolojia na kuhakikisha mifumo inasomana katika changamoto zetu, katika kutatua changamoto zetu ili kupunguza mzigo kwa serikali, hasa TRA katika usimamizi wa mapato. Kazi inayofanywa na TRA ya kufuatilia mlipa kodi mmoja mmoja mguu kwa mguu inaweza kufanywa na mifumo ya kisasa kwa ufanisi na kupunguza malalamiko na kuondoa rushwa. Tunaomba sana katika hili TRA wasaidie katika kuweka mifumo ambayo inaweza ikasaidia kupunguza kelele. Jambo la nne, Mheshimiwa Rais, ni kutumia structured platform za majadiliano ambazo zipo kwa kuhusisha taasisi mwavuli kama TPSF ambayo ina wataalamu wa kila sekta na ina mashirikiano na wataalamu wa ushauri wanaoaminika kimataifa, Big Four kama PwC, Ernst & Young, KPMG, Deloitte na wengine ambao wanafanya kazi kwa karibu na TPSF na tumekuwa tukiwatumia katika mawasilisho na mapendekezo mengi ya sheria na sera mbalimbali. Hii itaondoa culture ambayo imeanza kujengeka miongoni mwetu ya kujadiliana kwenye unstructured platform ambazo wakati mwingine zinafanyika kwa hisia na lugha kali. Mheshimiwa Rais, jambo la tano ni kuwatambua wafanyabiashara wachache, na katika hili nimezungumza na viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT na viongozi wa Kariakoo, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wako hapa, kuwabaini wale wachache ambao wanaharibu taswira ya wafanyabiashara wengi na hivyo kusababisha serikali kutumia nguvu nyingi. Wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao imekuwa ni kawaida kwao, mteja anapoenda kununua mzigo anampa risiti pungufu au hawatoi risiti za EFD, wanatumia ujanja ujanja. Kwa hiyo hili tunakuomba Mheshimiwa Rais lichukuliwe hatua kali kwa hawa wachache ambao wanaharibu taswira nzima ya sekta binafsi. Tunashauri pia vitengo vya utafiti vya Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato viimarishwe kwa kuwa na wataalamu waliobobea katika masuala ya kitaalamu kama international trade, kilimo, mafuta na gesi, madini, usafirishaji, tehama, ujenzi na utalii. Vile vile Wizara ya Mambo ya Nje kupitia kitengo chake cha diplomasia ya uchumi ichukue nafasi yake katika kuangalia utekelezaji wa makubaliano, bilateral agreement na protocol mbalimbali tulizo sign za EAC na SADC. Mheshimiwa Rais, jambo la saba, tunashauri pia taasisi za udhibiti kujiimarisha zaidi katika utoaji wa elimu, kwani sio Watanzania wengi wanafanya biashara wamesoma, na wapo wengi ambao hawana exposure kubwa katika mambo mbalimbali. Lakini pia kwa wafanyabiashara kuwatumia vijana ambao wapo mtaani hawana kazi, lakini wana elimu ya kutosha na wana uelewa mkubwa katika maeneo mengi ikiwemo teknolojia. Mheshimiwa Rais, naomba kutolea mfano tukio la hivi karibuni la NEMC na wamiliki kati ya NEMC na wamiliki wa mabaa na kumbi za starehe. Mheshimiwa Rais, tulichukua initiative wiki hii ya kukutana na wadau hawa zaidi ya 80 wa mabaa na kumbi za starehe. Kikao pia tuliwaalika NEMC, tuliwaalika wataalamu wa sauti, sound experts, lakini vile vile wale ambao walikuwa wanalalamika kutokana na adha kubwa wanaoipata kuhusiana na kelele. Mheshimiwa Rais, tumeambizana ukweli. Katika karne ya 21 si busara hata kidogo kubishania kelele, wakati teknolojia zinazoweza kutusaidia kutatua changamoto zipo. Nimewaeleza wafanyabiashara na imani na wengine wapo hapa, kufanya biashara ambayo ina negative impact kwa jamii inayokuzunguka, biashara hiyo sio sustainable na haitakwenda mbali, ni kama biashara mufilisi. Swala la kelele zisizo na kipimo halikubaliki kwenye jamii iliyostaarabika. Mheshimiwa Rais, sasa hivi kuna vifaa na tumeelimishana ambavyo ukiset parameter sauti inatoka eneo hilo hilo ulipo, wala haitoki nje. Una set parameter, sauti unataka iende mpaka wapi. Vifaa hivyo vipo na vinapatikana, na kuna vijana wengi wa Kitanzania wapo mtaani, ni ma-expert katika masuala ya sound, wanaweza kurekebisha na kuchuja sauti. Mheshimiwa Rais, nafikiri wengi wanaweza kukubaliana na mimi kwamba mlio wa simu ya kitochi ni tofauti na mlio wa sauti ya simu aina nyingine. Katika majadiliano hayo tumeainisha mapungufu kwenye upande wa utekelezaji wa zoezi. Mapungufu yapo kwenye vifaa vya kupimia, vifaa vinavyoingizwa nchini kwa maana ya hizi speakers havina ubora na standard zinazotakiwa. Tunaiomba TBS iweze kuset standard ili tuweze kupata vifaa ambavyo vinafikia standards. Na wenye mabaa kutokuwa na wataalamu wa sauti, lakini wengine wamepewa leseni za kufungua grocery au kufungua maduka madogo ya kuuza vileo, lakini wamegeuza kuwa maeneo ya kupigia mziki na matamasha. Kwa hiyo tumekubaliana, na kipekee nimpongeze mkurugenzi wa NEMC, kikao kimekwenda vizuri, wadau wamefurahi na tumepeana muda wadau waanze kuwekeza kwenye vifaa ambavyo vinafikia kiwango kinachokubalika, vifaa vya kisasa, na wengine wenye kumbi waanze kuanza kuweka uwekezaji. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ni kwenye tozo. Serikali kuu imejitahidi sana kupunguza tozo kwenye kila sekta, kilimo na maeneo mengine. Changamoto inayoibuka sasa hivi, serikali kuu inatoa tozo, serikali za mitaa zinaenda kutengeneza tozo zingine. Hizo zimekuwa kero. Tunaishauri serikali kuwa na control center kuratibu tozo zinazotolewa na serikali kuu na zile za halmashauri. Sasa hivi kila halmashauri inatengeneza utaratibu wake na inasema yenyewe ina sheria inayoweza kujitengenezea ili kuongeza mapato. Hizi zimekuwa ni kero. Mheshimiwa Rais, katika mkutano wa baraza wa 13 ulielekeza kuharakishwa na kukamilishwa kwa mchakato wa sera ya sekta binafsi. Na moja ya mambo muhimu ilikuwa ni swala la universal membership. Wafanya biashara wote kuwa organized kwenye sekta zao ili iwe rahisi kwa sekta binafsi kujifanyia self regulation kama hii tuliyojifanyia sisi wenye kumbi za miziki pamoja na NEMC. Tumetafutana, tumeyajenga, tumeyamaliza bila kelele, bila kuwa na matangazo mengi kwenye vyombo vya habari, lakini swala limekwisha. Tunapokuwa tunajitafuta sisi wenyewe tunafahamiana, Mheshimiwa Rais, huko mtaani. Tunaomba kwa sababu kwa sasa hivi ni wafanyabiashara 100,000 tu ndio wako kwenye mfumo kupitia association zao. Wafanyabiashara mamilioni hawapo kwenye hizi association. Kwa hiyo rasilimali ya wafanyabiashara 100,000 haiwezi kuhudumia wafanyabiashara mamilioni. Tunaomba Mheshimiwa Rais, Wizara ya Viwanda na Biashara itusaidie kuharakisha jambo hili na liweze kufanyika kwa haraka. Mheshimiwa Rais, masuala yapo mengi. Ninakuomba kwa heshima na taadhima nitayawasilisha kwa wasaidizi wako mambo ambayo sitaweza kuyazungumza hapa kutokana na muda ambao nimepatiwa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, naomba kuwasilisha.
Asante sana Bi Angelina Ngalula ambaye ndo mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania na pia mwenyekiti mwenza wa kamati tendaji ya TNBC. Sasa ningependa kumkaribisha Dr. Moses Kusiluka ambaye ndiye katibu mkuu kiongozi na mwenyekiti wa kamati tendaji ya TNBC kwa neno na pia kumkaribisha mwenyekiti wa TNBC. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi wa serikali wote mliopo, viongozi na wawakilishi wa sekta binafsi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo kwenye mkutano huu wa 14 wa TNBC. Pili, ninakushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako kwa ajili ya mkutano huu, na ninayo furaha kukukaribisha wewe pamoja na viongozi na wajumbe wa TNBC na wageni waalikwa wote. Mheshimiwa Rais, jukumu la msingi la TNBC ni kuratibu na kuendesha majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ili kujadili mafanikio, changamoto na mikakati katika kukuza uchumi nchini. Na baadhi ya majukumu mahususi ya TNBC ni pamoja na kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu masuala ya kisera yanayoathiri ukuaji wa sekta binafsi na uchumi kwa ujumla, na kuhamasisha utekelezaji wa malengo ya ukuaji wa uchumi pamoja na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, TNBC imejikita kwenye kubainisha masuala yanayoathiri mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji pamoja na kuibua fursa za kiuchumi nchini, Katika kusisitiza utekelezaji wa majukumu ya TNBC, katika mkutano wa 13 wa TNBC uliofanyika tarehe 7 Juni mwaka jana, ulitoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, ulielekeza kuwa maazimio ya mkutano wa TNBC yatekelezwe kwa ufanisi na taarifa ya utekelezaji itolewe kwenye kila mkutano. Pili, ulielekeza kuwa serikali iendelee kushauriwa kuhusu utekelezaji wa mipango ya maendeleo na uboreshaji wa mazingira ya kibiashara kupitia utekelezaji wa blueprint. Tatu, ulielekeza kuwa mabaraza ya wizara, mikoa na wilaya yaimarishwe ili kuboresha mazingira ya biashara kwenye maeneo husika. Na nne, ulielekeza kuwa mabadiliko ya sera, sheria na kanuni yaendelee kufanyika kwa lengo la kuondoa vikwazo vya ukuaji wa uchumi nchini. Mheshimiwa Rais, napenda kukutaarifu kuwa mwaka huu kamati tendaji ya TNBC ambayo inajumuisha makatibu wakuu na wawakilishi wa sekta binafsi chini ya uongozi wangu imeweza kukutana mara tatu kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa TNBC uliopita pamoja na kuandaa mkutano huu. Mheshimiwa Rais, kuhusu ufuatiliaji wa maazimio ya mkutano wa TNBC, kamati tendaji ilifanya mapitio ya utekelezaji wa blueprint ambapo wawakilishi wa sekta binafsi walionyesha kuridhika na utekelezaji wake kwa kiasi kikubwa, hususan katika eneo la kupunguza gharama za kufanya biashara na muda wa kupata huduma katika taasisi za umma. Pamoja na kubainisha changamoto chache, wengi walikiri kuwa juhudi za serikali za kuboresha mazingira ya kufanya biashara zinaonekana wazi na utendaji kazi wa taasisi nyingi unaendelea kuboreka. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa TPSF ameorodhesha pamoja na changamoto alizozisema, lakini alianza kwa kupongeza juhudi za serikali. Mheshimiwa Rais, kamati tendaji pia ilitoa maelekezo ya kuharakisha utekelezaji wa maeneo muhimu ambayo yanaboresha zaidi mazingira ya biashara kama vile kukamilisha mfumo wa Tanzania Electronic Single Window kwa ajili ya uondoshaji wa shehena bandarini, kuendelea kushirikiana na sekta binafsi katika uendelezaji wa miundombinu ya kuhifadhi na kusafirisha mazao mbalimbali nje ya nchi katika eneo la bandari na viwanja vya ndege. Mheshimiwa Rais, kamati tendaji vile vile iliagiza Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kuangalia uwezekano wa kuwa na utaratibu wa kulipwa kwa awamu tozo mbalimbali badala ya kulipwa kwa mkupuo mmoja. Wizara ya Fedha na Mipango pia iliagizwa kusimamia vema mfumo wa stamp za kikodi za kielektroniki ili mfumo huo ukidhi lengo lake bila kuwa kikwazo kwa biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais, baada ya kufanya vikao viwili, kamati tendaji iliona umuhimu wa kuwa na kikao maalum kati ya sekta binafsi na taasisi zote za udhibiti nchini kwa ajili ya kujadiliana kuhusu utekelezaji wa blueprint. Kikao hicho tulikifanya tarehe 15 Mei mwaka huu, ambapo wakuu wa taasisi zote za udhibiti walipata fursa ya kuelezea hatua mbalimbali ambazo taasisi wanazoziongoza zinachukua katika utekelezaji wa blueprint. Kwa ujumla, wawakilishi wa sekta binafsi walikiri kuridhishwa kwa kiasi kikubwa na maboresho yanayoendelea kufanyika katika taasisi hizo. Aidha, walipongeza juhudi zako katika kusimamia kikamilifu swala la uboreshaji wa mazingira ya biashara na kuvutia wawekezaji. Mheshimiwa Rais, katika maandalizi ya mkutano wa TNBC, kamati tendaji huwa ina jukumu la kupitia na kuboresha taarifa na mapendekezo ambayo yanakuwa yamechakatwa katika vikundi kazi vya wataalamu vinavyoongozwa na makatibu wakuu wa wizara za sekta husika. Lengo ni kuandaa mapendekezo ya maboresho ya sera, sheria na kanuni kwa ajili ya kuwasilishwa katika mkutano wa TNBC kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa maelekezo ya utekelezaji. Napenda kukutaarifu Mheshimiwa Rais kuwa kamati tendaji imeandaa wasilisho kuhusu majukumu ya serikali na ya sekta binafsi katika kuhakikisha kuwa fursa zinazotokana na kufungua nchi kiuchumi zinatumika.
Wasilisho hilo ni sehemu ya ajenda ya mkutano huu. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya mafupi, ninaomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii ili kufungua mkutano huu, na baada ya hapo uendeshe mkutano huu wa 14 wa TNBC ukiwa mwenyekiti wake. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Tukae. Waheshimiwa washiriki, karibuni. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, makatibu wakuu viongozi Dr. Moses Kusiluka na Mhandisi Zena Said, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na waheshimiwa wakuu wa mikoa mengine mliopo nasi, na sio wale waliobaki, ni kundi langu, jeshi langu la wakuu wa mikoa. Naomba msimame tena muonekane. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Bi Angelina Ngalula, mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, wajumbe wa Baraza la Taifa la Biashara, makatibu wakuu mliopo, watendaji waandamizi wa serikali na wa taasisi binafsi mliopo, na wawakilishi wa sekta binafsi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, ni siku nyingine tena ya kumshukuru Mungu kwamba ametupa rehema ya uhai kukutana hapa na kufanya mkutano wetu huu leo, nami naomba niongeze sauti yangu kwenye hilo. Kama mnavyofahamu, mkutano huu ni mwendelezo wa jitihada za pamoja kati ya serikali na sekta binafsi za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Na katika kuhakikisha juhudi hizi zinakuwa endelevu na kuleta matokeo yanayotarajiwa, serikali imedhamiria kuimarisha majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kupitia mfumo wa Baraza la Taifa la Biashara hadi kwenye ngazi za mikoa na wilaya. Ndio maana leo wakuu wa mikoa wako hapa. Shukrani maalum kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutenga muda na kushiriki kikao hiki katika uwakilishi wa ngazi za juu, kwa sababu yuko yeye, yuko katibu mkuu kiongozi na wengine walioambatana nao. Tunawashukuru sana. Lakini nilikuwa nazungusha macho yangu ndani ya ukumbi nikamuona Mzee Butiku naye yupo. Nikasema Mzee Butiku mfanyabiashara au? Lakini tunafarijika kuwa na wazee wa aina hii pamoja nasi katika kuendesha mambo yetu. Lakini ndugu zangu, toka tumeachana kwenye mkutano wa 13 hadi leo, tumepoteza wapendwa wetu wengi. Kwa nitoe pole kwa yote yaliyotokea, lakini ambalo liko fresh la jana tu ni pole kwa Rais wa Zanzibar kwa kupoteza mfanyabiashara mahiri ndugu yetu Raza. Poleni sana. Ndugu zangu, ni miaka 22 tangu kuanzishwa kwa baraza hili, na mafanikio makubwa yamepatikana kupitia mfumo huu wa majadiliano na sekta binafsi. Ni mategemeo yangu kuwa baraza litaendelea kuwa moja ya vyombo rasmi vya kuishauri serikali kuhusu hatua muhimu za kuboresha mazingira ya biashara kwa lengo la kujenga uchumi himilivu na shirikishi. Na hili linaendelea vizuri. Nadhani mmeisikia hotuba ya mwenyekiti wa sekta binafsi, amegusia mambo mengi kwa upana na ni ushauri mzuri kwa serikali. Niseme kwamba mashauriano haya yawe pia njia ya kuimarisha uwezo wa sekta binafsi nchini kuzalisha bidhaa za huduma zitakazopunguza uagizaji na kuongeza mauzo katika masoko ya kikanda na kimataifa. Hatua hii itaiwezesha nchi yetu kupunguza matumizi ya fedha za kigeni, kuongeza mapato na hivyo kuimarisha uchumi wetu. Kwa hiyo jinsi tunavyozungumza hapa, tujipange vyema. Sekta binafsi ingie zaidi kwenye uzalishaji na kuongeza thamani ili tupunguze uagizishaji na tukuze exports zetu. Ndugu wajumbe na washiriki, kama mnavyofahamu kwamba pato la taifa katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka jana tu liliongezeka hadi kufikia trilioni 45.2 kutoka shilingi trilioni 39.9 mwaka juzi 21. Mafanikio hayo ni matokeo ya maboresho ya mazingira ya biashara ya uwekezaji kupitia sera, sheria, kanuni na taratibu zetu hapa nchini. Aidha, serikali inaendelea kuweka mkazo katika kutekeleza miradi ya kimkakati ile mikubwa ikiwemo ya miundombinu, lakini pia nishati, lakini pia tehama. Na ni imani yetu kwamba maeneo haya matatu yatakwenda kushika vyema jitihada tunazozifanya za kukuza biashara na kufanya biashara ikue zaidi. Serikali tumeweka mkazo mkubwa kwenye maeneo hayo. Ndugu wajumbe na washiriki, nikirejea hotuba yangu ya wakati wa mkutano wa 13 wa baraza hili, moja ya jukumu la baraza ni kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa. Natambua juhudi za kamati tendaji ya TNBC inayoongozwa na Dr. Kusiluka, katibu mkuu kiongozi, na Bi Angelina Ngalula ambaye ni mwenyekiti mwenza katika kutekeleza jukumu hili. Na hapa nawapongeza sana kwa hatua wanazochukua kufuatilia utekelezaji. Hivyo kwa kuwa mawaziri wako hapa wote na makatibu wakuu wengi, mawaziri wako hapa, makatibu wakuu wako hapa, nielekeze kwenda kuzidi kuchukua hatua kwa yale ambayo yamezungumzwa hapa ambayo bado hatujafanyia kazi. Najua kazi kubwa inaendelea kwenye sekta mbalimbali, lakini twende tukafanye kwa haraka ili kupata matokeo ya haraka pia. Na kama nilivyoeleza mapema kwamba juhudi hizi hazitaishia kwenye ngazi ya taifa peke yake, bali zitaendelea hadi ngazi za wizara, mikoa na wilaya. Na ndio maana wakuu wa mikoa mko hapa kuona kinachoendelea hapa. Natambua kuna mabaraza ya biashara kwenye mikoa yenu, ila hatujui yako wazi kiasi gani, mnajadili kiasi gani. Kwa hiyo tumewaita muone mjadala wetu hapa ili na kule mambo yaende kama yanavyoendeshwa kwenye ngazi ya taifa, lakini katika levo zenu kule mnakotoka. Nimeambiwa hapa kuna mkoa wa Mtwara, yupo Iringa, yupo Dar es Salaam, Lindi, muona ndugu yangu Telak Zainab yuko pale, Tanga, Kindamba, Kigoma, yuko hapo, Dodoma, sawa, Rukwa, Mwanza, nani sikumtaja, Pwani, bingwa wa viwanda, Shinyanga. Hivi Francis ni Shinyanga ni wapi? Shasahau nilikokusukuma. Songwe. Haya, wote wako hapa. Hivyo nichukue nafasi hii kuagiza viongozi wote ngazi zote kuendeleza majadiliano haya kupitia mabaraza ya biashara ya mikoa na wilaya na kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji katika maeneo yenu huko mnakotoka. Vile vile nawaagiza kuwasilisha taarifa za utendaji kazi wa mabaraza hayo kila robo mwaka au kila baada ya kukutana. Tupate taarifa ya utendaji wenu kupitia katibu mkuu kiongozi ili tuweze kufuatilia kinachoendelea huko. Na natarajia katika taarifa hizi tutakazozipata tutakuja kuibua wanaofanya vizuri kwenye mikoa na tutawazawadia. Kwa hiyo mwende mkashindane huko, kila mtu alete taarifa zake, tutazipitia nani anafanya vizuri, nani matokeo yameonyesha amepandisha uchumi wa mkoa, amechangia vizuri kwenye pato la taifa, tutakwenda kutoa zawadi. Ndugu wajumbe na washiriki, Natambua jitihada za kamati tendaji kupitia kamati za kitaalamu za baraza, yaani vikundi kazi katika sekta za kilimo, utalii, misitu, viwanda, fedha, mazingira ya biashara, uchumi wa bluu na mapinduzi ya kidigiti au digital transformation. Aidha, katika eneo la uchumi wa buluu, hapa nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nilikuwa nasoma mpango wao walivyojipanga kwenye uchumi wa buluu, lakini nilikuwa nasoma outcome ya yale ambao wameanza na jinsi wanavyolitumia soko la kimataifa sasa kuuza mazao ya uchumi wa buluu. Hatujachelewa Tanzania bara. Zanzibar peke yao soko alilonalo ni kubwa, hawawezi kulitimiza mahitaji yake. Tanzania bara tuna coastal line ndefu, twende tukaengage vijana. Waziri wa uvuvi yuko hapa. Twende tukaengage vijana waingie kwenye production ya mazao ya bahari na mazao ya maji ili tusaidiane na Zanzibar kutumia soko la ulimwengu lililopo. Kwa hiyo twendeni tukafanye hivyo. Kama mnavyotambua, serikali imeweka mkazo mkubwa katika mapinduzi ya kilimo, ikiwemo kuweka mazingira wezeshi kwa wakulima hususan vijana. Serikali kuanzia mwaka jana imeweka bajeti kubwa kwenye sekta hii na kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo, na hii ni kutoa msukumo kwa vijana waweze kupenda sekta hii. Kwa tunaendelea kutafuta zaidi incentives zitakazoendelea kuwavuta vijana katika sekta hii. Niombe sana ushirikiano na private sector tutakapo wa approach kwa masuala ya incentives kwa ajili ya vijana waweze kuingia kwenye sekta hii, wazalishe, private sector iongeze thamani na tuende tukawe competitive kwenye masoko ya Afrika, lakini masoko ya dunia. Hatua kadhaa tumezichukua, kwa mfano matumizi ya teknolojia sahihi, lakini pia matumizi ya mbegu bora, na tumefanya maamuzi ya kuzalisha mbegu hapa nchini, lakini pia kuongeza thamani mazao ya kilimo ndilo tunalolizungumzia. Uhifadhi wa mazao ya kilimo, tuna mradi mkubwa wa kujenga vihenge na maghala mikoani, lakini hatimaye kuimarisha usalama wa chakula nchini. Kwa hiyo mtunge mkono sera ya serikali kwenye ukuzaji wa kilimo, na kwenye hili tumelidhamiria. Tumelidhamiria kwa sababu uchache wa fedha za kigeni unaoendelea sasa duniani. Kwa sisi Tanzania tutaweza kupata fedha hizi kwa haraka kupitia mazao ya kilimo. Kazi inayofanywa na TAHA ni kazi nzuri sana, lakini pia wazalishaji wa mazao ya chakula. Sasa hivi mahindi, mpunga ni mazao ya biashara. Zamani ilikuwa mazao ya chakula hapa nchini, sasa ni mazao ya biashara. Kwa hiyo tunatarajia kupitia mazao hayo tutaweza kuvuna haraka, tuuze na tupate fedha za kigeni. Lakini pia tumechukua hatua za marekebisho katika mauzo yetu ya chakula nchi za nje. Tumefanya study ndogo na kuona mauzo ya mipunga, michele na mambo mengine yanachangia kiasi gani kwenye fedha za kigeni. Tukaona fedha nyingi za kigeni zinakuja kwenye mazao yanayotolewa nje, na hata hayo mengine hayaleti fedha za kigeni. Wajanja wananunua ndani kwa fedha ya ndani, wao wanauza kwa fedha ya kigeni ambayo hairudi tena ndani. Kwa hiyo tunachukua hatua kurekebisha hivyo, kuhakikisha mazao yetu yanachuma fedha za kigeni kuleta ndani ya nchi. Kwenye sekta ya utalii, hii ni moja ya sekta muhimu kwa uchumi wetu. Nimemuona bwana utalii kule, yuko mwingi wa furaha kwa kweli. Mambo mazuri yako upande wao, na niwaombe sana mfanye ile self regulation, fedha ya kigeni kwenye hiyo sekta ingie kwenye uchumi. So far tumeona watalii wengi sana. Target ya mpaka 2025 tunaweza tukaifikia ile ambayo tumeisema, lakini hatujaona gains kubwa sana kuingia serikalini. Kwa hiyo tutakamatana kidogo huko ili fedha irudi serikalini.
Najua mikononi kwenu kuna dola nyingi sana zinaingia kwenu nyingi kuliko zinazoingia serikalini. Kwa hiyo tutawaita sekta ya utalii tukae pamoja tuone jinsi nanyi mnavyoweza kuisaidia serikali kurudisha dola ndani ya nchi. Kazi kubwa tumefanya Royal Tour, alhamdulillah, imeleta matunda mazuri, lakini na serikali ipate kidogo. Sasa niseme pamoja na mafanikio hayo, natambua kuna changamoto mbele yetu, na changamoto ni kwamba wageni wanaokuja mwakani na mwaka unaofuata watakosa pahali pa kulala kama hatukuchangamka kwenye kujenga mahoteli sasa hivi. Kwa hiyo private sector, hiyo ni fursa muhimu kujenga maeneo ya kulala wageni sasa hivi. Na niombe sana kwa upande wa serikali tupunguze red tapeism kwenye kutoa approval za ujenzi wa mahoteli. Sijui mara NEMC hajatoa ruhusa, sijui mara nani kazuia nini, mara nani kazuia nini. Tuharakisheni, kwa sababu wageni watakao kuja mwakani na miaka inayofuata hawana pa kulala. Lakini kubwa zaidi kwenye sekta yenyewe kufanya marekebisho. Study ndogo iliyofanyika ni kwamba wageni waliokuja mwaka jana only 30% wamerudi mwaka huu. Kwa that means watu wanakuja kile wanasema Tanzania enough, hatuendi tena, pamoja na vivutio tulivyo navyo. Kwa hiyo angalieni kasoro ziko wapi, tufanye marekebisho ili wageni wawe wanarudi na wanarecommend wenzao kuja. Lakini kwa takwimu tulizo nazo za booking za wageni, wageni ni wengi sana, hofu yetu mahali pa kulala. Kwa hiyo jitahidini sana. Natambua pia mchango ya sekta nyingine kadhaa zilizoko hapa, sekta ya biashara na sekta nyingine mbalimbali, lakini kwa uchache wa muda sitoweza kuzisema moja moja. Sasa ni matumaini yangu kwamba makatibu wakuu wa wizara zote ambazo ni sekta za uzalishaji zitajiangalia kule ziliko pamoja na vikundi kazi vilivyoundwa vya sekta mbalimbali. Mtasimamia kuendesha majadiliano ili kufikia matarajio tuliojipangia. Hapa tena nitoe maagizo ya kuwasilisha taarifa ya utendaji wa vikundi kazi kupitia kamati tendaji ya baraza hili ili tuone kazi inayoendelea huko. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio tuliyopata, natambua uwepo wa changamoto mbalimbali katika sera, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia biashara na uwekezaji ndani ya nchi yetu kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa sekta binafsi hapa. Hivyo nichukue fursa hii kuziagiza tena wizara, lakini hasa taasisi za udhibiti na kuharakisha utekelezaji wa maboresho katika maeneo niliyoyataja kupitia mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani Mkumbi. Lengo ni kupunguza gharama na kubadilisha fikra na mitazamo yetu kwa sekta binafsi. Sekta binafsi ndiyo itakayotutoa kiuchumi. Serikali hatufanyi biashara. Serikali hatufanyi biashara, lakini sekta binafsi inafanya biashara. Wajibu wetu kama serikali kutengeneza mazingira bora, mazingira ambayo yataleta chachu katika ufanyaji biashara na uwekezaji ili uchumi wetu ukue zaidi. Lakini tunapofanya hivyo tunatanua msingi wa kukusanya kodi kwa upande wa serikali. Kwa twendeni tukazifanyie kazi kero zote ili tuweze kusukuma utendaji mzuri wa biashara na uwekezaji nchini. Kwa upande mwingine, kazi kubwa inaendelea kufanyika ya kuboresha mifumo ya TEHAMA, na sisi pia ni concern yetu kwamba mifumo yetu haisomani, taarifa hazioani. Kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu kubwa sana sasa ni kufanya mifumo ndani ya sekta ya umma isomane, lakini pia iwe na vigezo vya kimataifa kama ulivyosema, tuweze kuchukua yale yote. Changamoto ulizozitaja hapa, baadhi zao hizo za Kariakoo na nini, ni kwamba mifumo yetu bado haijaweza kuchukua taarifa zote hizo. Kwa hiyo kazi kwetu sasa ni kuhakikisha mifumo yetu inabeba taarifa zote hizo ili tuweze kuwa na taarifa nyingi ambazo Zitatupelekea kufanya maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni kazi mbele yetu kwa upande wa serikali, na ninawaahidi nadhani within si zaidi ya miezi 6 tutakuwa tunasoma kinachotokea bandarini na kisoma mimi Ikulu. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Bunge letu tukufu limepitisha sheria mpya ya PPP inayoendana na mahitaji ya sasa ili kuchochea ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Kafulila yupo? Hayupo. Huyu ndio bwana PPP, lakini yuko bize na nimepata draft ya kwanza ya mpango wake jinsi PPP itakavyofanya kazi, na ni mpango mzuri sana. Tukiuweka tayari tutashare na tutaona jinsi ya kuutekeleza ili tuweze kukuza ushirikiano huo mzuri. Serikali pia imeendelea kuimarisha mahusiano mazuri ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya SADC na ndani ya soko la Afrika, na yote haya ni kutanua wigo wa soko kwa wafanyabiashara, wawekezaji wetu kufaidika na soko kubwa zaidi. Changamoto zipo, tunaendelea kuzungumza, tukitatua moja mengine yanakuja, lakini changamoto nyingine tunaziunda sisi wenyewe ndani, tunazipeleka nje, tukifika kule watu wanakwama, hawakucomply na mambo ambayo wenzetu wanayataka au mambo ambayo mipakani yanatakiwa. Kwa mfano, atatoka dereva na lori lake la mahindi anakwenda nchi jirani, hana vibali vyote vilivyotakiwa awe navyo. Kwa akifika mpakani anatakiwa kibali hiki, kibali hiki, kibali, hana, anakwama pale na anaanza mchakato upya. Lakini kelele mpakani tunazuiwa bila kusema huku ndani matatizo yetu ni nini. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya biashara na wenzetu, tuhakikishe tuna compliance ya hali ya juu ndani na kule tunakokwenda, ili kuepusha haya. Wakati mwingine unapeleka ujumbe ukazungumze bilaterally kuondosha hayo matatizo, kwa nini watu wanakwama. Mnafika pale mnaona aibu tu kwamba matatizo yaliyoleta watu kukwama ni vitu vidogo vidogo ambao wafanya biashara hawakucomply. Kwa hiyo nadhani compliance kwenye mambo mbalimbali kwenye biashara ni muhimu sana. Kumezungumzwa suala la diplomasia ya uchumi. Nataka kuahidi kwamba tunaifanyia kazi vyema, na kama mlivyosikia tuliunda kamati kuangalia sekta yetu ya ushirikiano wa kimataifa na mambo ya nje, na nadhani mwezi ujao watakamilisha ripoti yao, watatuletea na tutajua jinsi ya kujipanga vyema. Kwa hiyo changamoto nyingi tumeanza kuzifanyia kazi, lakini itafika wakati tutazimaliza na wote tutakubaliana kwenda kuzifanyia kazi. Ndugu zangu, kazi ya kujenga uchumi imara inategemea ushirikishwaji wa wananchi kwenye ngazi zote zote za taifa letu. Hatuwezi kusema tuna uchumi imara kama kuna kundi la watu tumeliacha nyuma. Kwa hiyo moja katika eneo la fursa ni kuhakikisha Watanzania wote wanapata mawasiliano. Na hiyo nadhani mmekuwa mashahidi karibuni hapa. Mimi na waziri wa habari na sekta yake tulifanya kazi ya kuhakikisha maeneo mengi ya Tanzania tunayawekea 5G, lakini na yale yalokuwa 3G na mengineyo tuna upgrade yanakuja juu, na minara mingi sana inakwenda kujengwa huko. Lakini mlishuhudia pia kwamba kupitia sekta binafsi, kampuni ya Azam Bakhresa kule kuna kwenda kujengwa minara mingine mingi sana ya kuboost matangazo yake na nini kufika huko. Hiyo ni kufanya watu wa vijijini wawe on board kwenye kusikiliza habari na kupata habari. Kwa maana hiyo, tunapokwenda kwenye uchumi imara, uchumi wa kidigitali, watu hawa wanatakiwa kuwa na smartphones na sio vitochi tena, kwa sababu wakipata smartphones watakwenda kuweza kuingia Kuingia kwa level yao, wataweza kuingia na kupata taarifa, taarifa za biashara, taarifa za hali ya hewa, taarifa za afya, taarifa za mambo mbalimbali. Kwa hii ni fursa kwa sekta binafsi, assembling ya smartphones zitakazoweza kubeba mazingira ya Kitanzania na Watanzania wetu wa vijijini wakaweza kuzifanyia kazi. Assembling. Kwa hiyo ni eneo ambalo kama mtu yuko tayari aje kesho. Aje kesho na nitampa fursa mimi mwenyewe. Lakini niseme na niwahakikishie kwamba kama nilivyosema tutaendelea kujadiliana. Sababu serikali tunaamini majadiliano, dialogue ndio njia pekee itakayotupeleka haraka kwenye maendeleo. Kwa tutaendelea kujadiliana ili tupate uelewa wa pamoja, tupate makubaliano ya pamoja na tuweze kutekeleza mambo yetu kama vile tutakavyokuwa tunakubaliana. Na hiyo ndio uendelevu wa taifa letu. Short of that, serikali ikiamua peke yake na kutoa tu maamri, mambo hayatakwenda. Sekta binafsi ikitunisha misuli, serikali hapa mwisho hapa lazima aje, hatutakwenda. Kwa hiyo majadiliano the only way ambayo itatusafishia njia na tuende vizuri. Katika hili nisisitize kwa upande wa serikali na pengine upande wa sekta binafsi nanyi mtajiangalia. Suala la kuweka mifumo mizuri ya kujitathmini na kufuatilia, evaluation and monitoring. Hili ni eneo ambalo hatujafanya vizuri bado. Kwa nadhani tukaweke mifumo mizuri kwenye eneo hilo ambalo litakuwa linatupa taarifa nini kimefanyika vizuri, nini bado, kasoro ni nini, kuna tatizo liko wapi, ili tuweze kwenda vizuri. Evaluation na monitoring systems zikawekwe vizuri ili tuweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, ni imani yangu kwa hatua hizi zikichukuliwa zitaimarisha ukuaji wa sekta binafsi, kuongeza ushindani wa bidhaa za Tanzania kwenye masoko ya dunia na kuwa chachu kwenye ukuaji wa pato la taifa. La mwisho nalotaka kuzungumza na sekta binafsi ni uhusiano kati yenu. Sisi tumekubali sekta zetu tuna udhaifu, hazisomani. Lakini nina wasiwasi na ndani ya sekta binafsi vitengo vyenu havisomani. Hawa wanasema lile, wale wanasimama na lile, wale wanazungumza lile, wale si wakubwa kuliko hawa, hawa sisi bora kuliko wale. Tunaomba nanyi mkanyooshane. Kama mmeweza kunyoosha la kelele, mkanyooshe kwenye conducts za sekta binafsi. Na nakumbuka huko nyuma tulizungumza sekta binafsi ije na ile andiko la conducts zake, ethics zake, tunakwendaje? Hizo system zenu huko, vikundi vyenu vina connect vipi? Sababu bila hayo sisi tunaweza tukanyoosha hapa yote mnayotunyoshea vidole tukayafanya, lakini wenzetu tunaoshirikiana nao wamekunja kunja, mnyororo haunyooki. Kwa hiyo sisi tunanyoosha na nyinyi nyosheni kwenu. Baada ya kusema hayo, niseme sasa mkutano wa 14 wa Baraza la Biashara la Taifa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana. Sasa ndugu washiriki wa mkutano, ratiba yetu inatutaka kuthibitisha ajenda za kikao chetu.